Karibu mwanamichezo naye ambaye unafuatilia M15 TV, ni kualike muda huu tuweze kuzungumza yote ambayo yanahusiana na michezo. Niko hapa nyuma ya dimba la Benjamin Mkapa tayari kabisa kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Kumbuka ndio mchezo wa mwisho wa Simba Sports Club akiwa anatafuta nafasi ya pili kwa ajili ya kumng'oa Azam aliyepo nafasi ya pili ili aweze kukaa yeye aweze kushiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kumbuka na Azam wakifanya hivyo hivyo wanahitaji na wao kusimama ama kukaa kwenye nafasi ya pili hiyo ili waweze kushiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa msimu ambao unafuata. Hali ya Simba sio njema kama vile ambavyo wanazungumza mashabiki wao kuelekea kwenye mchezo wa leo kwamba wanahitaji matokeo, lakini ni matokeo ambayo yanahitajika ya ukubwa, sio kama Azam, sio kama mahitaji ya klabu ya Azam FC. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Simba watuambie nini ambacho wanatarajia, nini ambacho wanatamani kukiona kwenye timu yao ikifanya kubwa zaidi, wakihitaji alama tatu na wakihitaji magoli mengi kwenye mchezo wa leo. Makocha wamezungumza, lakini pia wachezaji wamezungumza utayari wao kuelekea mchezo wa leo. Vivyo hivyo kwenye timu nyingine zote ambazo zinakwenda kucheza michezo ya leo. Kumbuka hii leo Young Africans naye atakuwa dimbani kule Chamazi kwa ajili ya kukaribisha Tanzania Prison. Azam FC atakuwa ugenini dhidi ya Geita Gold. Wote wako hapa kwa ajili ya kuzitafuta alama tatu. Kumbuka leo ndio finali day ama final day ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ligi ya mwaka 2023 2024 inakwenda kumalizika hii leo tarehe 28 Mei 2023. Nini ambacho kitatokea tutaenda kufahamu, nani ambaye atashuka daraja, nani ambaye anakwenda kucheza playoff, nani atakwenda kukaa kwenye nafasi ya pili, nani atakuwa nafasi ya tatu, nani atakuwa nafasi ya nne. Tushatambua Coastal Union tayari amekuwa amejikatia tiketi yake kuelekea kushiriki mashindano ya kimataifa kwenye shirikisho. Naitwa Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera ni Wilvin Tende ambaye anakupa picha bora zaidi. Karibu tuzungumze na mashabiki wa Simba lakini wa JKT ambao wamejitokeza hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, na baadaye tutazungumza pia mchezo ukimalizika, maoni ya mashabiki wameyapokeaje matokeo yatakavyokuwa kwenye mchezo wa leo. Asante.